Hautakufa kwa neno la Bwana, kwa nguvu ya Mungu, kwa neema ya Bwana, hautakufa. Mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia, yani kama leo niko mzima na jana hali ilikamata sana, maana yake na kesho natoboa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Mungu anatengeneza kitu kutoka jana kufika leo. Sijui kama unaelewa eh? Yaani hujafika hapa leo kwa bahati mbaya. Jana ilikuwa ngumu, lakini ukatoboa ngumu ya jana. Kwa hiyo na leo utatoboa, kesho utatoboa, tondogo utatoboa, na siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Wale majiant wa imani, kuna mtu mmoja anaitwa Yairo anatajwa kwenye ile Injili ya Marko ile sura ya 5. Soma ule mstari wa 22, anasema akamwendea Yesu. Unajua huyu Yairo sio mtu wa kawaida. Baba, unajua Yairo eh? Alikuwa na sinagogi yake mahali, alafu akapiga magoti mbele ya Yesu, na Biblia inasema na makutano wako pale pale. Unajua kupiga magoti hapo watu wanakuona mchungaji unalia. Yairo analia kwa Yesu, anasema afadhali urudi uende nyumbani kwangu, binti yangu yuko kufani. Sio tatizo lilikuwa kwake, lilikuwa kwa nani? Kwa mtoto. Kuna wengine tumekuja hapa kwa matatizo sio ya kwetu. Haleluya. Nani amekuja na tatizo la kwake hapa? La kwake binafsi. Hata kama umekuja na la kwako umembebea na mama yako, si ndio hivyo? Kama umekuja na la kwako umebeba na la watoto, umebeba na mume wako, umebeba suna la shangazi, natamani ukapokee neema hiyo kwa jina la Yesu mahali hapa. Yaani usiingie ukatoka hivi. Yairo anasema, Bwana, twende nyumbani kwangu, mtoto wangu anaumwa. Alafu ghafla anatokea mama mmoja anatokwa damu. Yairo hakuambiwa kwamba mama huyu anatoka damu, alafu anashangaa msafara umesimama. Mama ameshika vazi la Yesu. Maandiko anasema Yesu anashughulika na yule mama juu ya habari ya kupona kwake. Mama alipona kabla ya kushika vazi. Kwa nini? Ndani yake, na yeye ni miongoni mwa watu tunataja majasiri wa imani. Alisema toka nyumbani kwamba nina hakika nikienda tu nikivika vazi nina hakika nitapona. Oh, natamani na wewe iwe hivyo kwa jina la Yesu. Alisema kutoka nyumbani kwamba ninatoka Msamvu, nikiingia pale kanisa kuu, haijalishi watanizuia watanizuia, lakini nitashika vazi la Yesu na nitapona. Na ndivyo iliyotokea kwake. Biblia inasema akapona msiba wake tangu saa ile. Alafu Yesu anataka kujua nini kimetokea, watu wajue nini kimetokea. Nimesema hapa, Mungu akikubariki lazima watu watajua umebarikiwa.